Fedha za kuchunguza utendakazi wa serikali za kaunti, Seneta wa Mombasa Faki Mwinyihaji amezindua ripoti ya utendakazi wa kaunti hiyo baada ya kuchunguza sekta mbalimbali. Akizungumza mjini Mombasa wakati wa uzinduzi, imebainika kuwa sekta ya afya katika kaunti ya Mombasa haina wafanyakazi wa kutosha, hali ambayo imeathiri utendakazi. Vilevile, kulingana na ripoti hiyo, baadhi ya shule za chekechea ikiwemo Marimani katika eneo bunge la Kisauni zinakosa madarasa mwafaka, ikiwalazimu wanafunzi kusomea katika madarasa ya udongo. Ikijiri ukosefu wa masoko, viwanja, magari ya kuzima moto ni baadhi ya matatizo yanayojitokeza katika ripoti hiyo.
We lack adequate personnel in the health centers. And because of that, the health facilities were allowed at some point to employ casuals for 1 year, for 2 years. And these have been going on for many years. Some people have been there for 20 years. They are not paid gratuity. Yeah, and most of them, you will see they don't even have a pay slip. Yeah, and it was expected at some point, early this year, I think the county government gave a directive that they should not employ the hospital, the facilities should not employ anybody. All the employments should be done by the Public Service Board. Shikadabu on the road, there's a facility. But if you go there, the facility does not have a boundary wall. It doesn't have security. And this happens to most of the facilities also. If you go to Bamburi, on the main road near Bamburi Mwisho, there's a dispensary. It doesn't have a boundary wall. It doesn't have guards during the day. And somebody can be easily be robbed by the Panga gangs.
Vile umeleta mambo ya transparency hapa, ukasema mambo mingi ambayo tunataka yajulikane. Ningeomba pia hapa ungekuwa umetengeza ukasema ni pesa kiasi fulani ya taxpayers imetumika kutengeza hii ripoti yote, pia ungekuwa kuna usawa, si ndio?
Na tukiachana taarifa hiyo, kwingine.